Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Fa ya ikhwatul muslimun alkiram, usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi ta'ala azza wa jalla wa ta'atihi. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusia tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa bado tunahimizana juu ya umuhimu wa mwezi huu mtukufu wa Rajab, siku moja Abu Huraira radhiyallahu anhu alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa ni sahibu wake, kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumtaka amnasihi Abu Huraira radhiyallahu anhu. Qala, kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ausini ya Khalilullah, niusie mimi ewe kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia Abu Huraira bithalathatin, kwa mambo matatu, mambo ambayo tukiyashika mimi na wewe, basi insha Allah, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa ni miongoni mwa wale wenye kumtendea mema Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwanzo, Abu Huraira aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-siyamu thalathatul ayyam min kulli shahri, aliambiwa afunge siku tatu kwa kila mwezi. Waislamu, ni ukweli usiofichika, mimi na baadhi ya waumini waliomo katika msikiti huu, tukiachana na Ramadhani, sidhani kama kuna siku nyingine itatokezea kufunga. Sasa hizi ni nasaha ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia kipenzi chake Abu Huraira radhiallahu anhu, qala, mambo matatu. Miongoni mwa mambo hayo alimwambia afunge siku tatu kila mwezi. Ndani ya siku tatu kuna mambo mengi ambayo yanapatikana, kwa sababu siku tatu ni witri. Unaitakia kheri witri, kwa sababu inna Allah ta'ala witrun yuhibbul witra fa'awtiru ya ahla alqur'ani rahimakumullah. Sasa siku tatu hizi unapata fadhila nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili akamwambia warakaatu duha, swali sana duha. Duha ni kipindi ambacho jua linachomoza alfajiri. Duha inafika muda mrefu kuswaliwa kwake na si rakaa nyingi. Waislamu, hizi ni mambo ambayo hatuyafanyi na ikiwezekana hata kuyajua hatuyajui. Kwa hiyo sisi tuwe ni wajumbe kwa wenzetu kuwafikia haya mambo ambayo Abu Huraira aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufunga siku tatu, lakini pia kuswali salatu duha. Lakini jambo la tatu ambalo hili ndio muhimu zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia na uswali salatu witri kabla ya kulala. Waislamu, salatu witri inaanzia kwenye rakaa tatu, lakini unaweza kuendelea kadiri unavyoweza kufikia uchamungu ambao unahitaji lengo zako zifike. Salatu witri tunaiswali katika tarawehe tu. Tukiachana na tarawehe, sisi wengine ndio tumemalizana na salatu witri. Huo ni ukweli usiofichika. Waislamu, haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia Abu Huraira radhiyallahu anhu kumwambia aswali salatu witri kabla ya kulala. Maana kulala kuna mambo mengi, unaweza ukalala ndio ukalala, lakini unaweza kulala ukaamka mgonjwa, unaweza kulala usiamke kabisa kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Huraira aswali salatu witri kila siku. Waislamu, haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia Abu Huraira, lakini na sisi pia ni miongoni mwa waliohusiwa wahusia huo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ndani ya Rajab kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa afanye. Miongoni mwa mambo hayo ni kuunganisha pale ulipopakata katika ndugu zako. Waislamu, kuna watu hatusemeshani kwa namna moja ama nyingine. Sisi humu ndani tumo, hatusemeshani kwa huyu kwa sababu ya mpira, hatusemeshani na huyu kwa sababu ya siasa, hatusemi kwa sababu huyu kwa sababu majirani kwa majirani, hatusemeshani. Hizo Islamu ndio maisha ambayo tunayaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa mambo ambayo yanapata fadhila kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab ni kuunganisha udugu, qat'u rahim. Mwenyezi Mungu atamwangalia kwa jicho la huruma yule mwenye kuunganisha udugu.
Lakini hatomwangalia kwa jicho la huruma yule mwenye kuukata udugu. Kwa hiyo tujue kwamba hili ni jambo refu, ni jambo ambalo lina uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuleta askari sana ni miongoni mwa mambo ambayo yanakuwa na thawabu nyingi ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Tulete askari badala ya swala, tunabaki kidogo, tunavuta miradi kidogo zile. Najua muda umetubana, lakini walau dakika 3 unasubiria kidogo, unaleta askari. Lakini leo Waislamu tunamsubiri imamu atoe salamu ya kwanza, ya pili, tumenyanyuka. Waislamu, haya nzima haya kusia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia. Lakini jambo la msingi zaidi ni kutoa sadaka sana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Sadaka Waislamu hatuzitoi, na sadaka si lazima ujitolee wewe, anaweza kumtolea hata mzazi wako ambaye ametangulia mbele ya haki. Lakini Waislamu tunasubiri Ramadhani ndio tunahisi mambo haya ndio mwezi wake, lakini kumbe sio Ramadhani peke yake. Kuna ndani miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amechagua, na tunatakiwa tuwafanye hayo ili kuzidisha thawabu ambazo zinapatikana ndani ya miezi hii, tusiziache zikapita bure. Waislamu, Muislamu yule anaambiwa akasikia, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala alishasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin, kumbusha, kazi yako ni kukumbusha tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya ukumbusho utamfaa yule mwenye kukumbuka. Waislamu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe miongoni mwa wenye kukumbuka, lakini wenye kukatazika kwa wale ambayo tunakatazwa nayo. Waislamu, tuendelee kujibidiisha katika masiku ambayo yamebaki katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, lakini kuyaomba mazuri ambayo yanapatikana zaidi katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Tutoe sana sadaka, lakini kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sabahan wa masaan, ili kuzipata neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, mwenye kutoa moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamlipa zaidi ya kile alichokitoa. Na wenye wao wanasema kile ulichokitoa ndio chako na kilichobaki si cha kwako. Waislamu, tujitahidini kumrudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuzipata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام في محكم كتابه العزيز حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى الله عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أزواج أمهات المؤمنين، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.